Ya mchana wa leo ambao tuna wake wa wachungaji ambao naiti. Hebu pigia Bwana Yesu wake wa wachungaji ambao waliamua kuwa darasani, wakaamua kusoma, na nishukuru Bwana kwa sababu ya kile ambacho Bwana ametenda katikati ya miongoni mwa wake hao wa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nyuma yao kuna wachungaji ambao ni waume wao. Hebu pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu ya wachungaji. Nasikia kuheshimika sana. Na ndani ya nyumba tuko na bishop wetu, Bishop Rahab, God bless you. Kuwa naye hapa ambaye ni spika wetu, na tunamtarajia tu Bishop Maweu pia tunamtarajia. Amenipigia asubuhi ambayo kwamba ameamka akawa sisikii vizuri, lakini atang'ang'ana kama itawezekana aweze kuwa nasi. Bwana asifiwe. Chama tafadhali, na kuona kule nyuma, tafadhali njoo huku mbele. Pigia Bwana Yesu makofi, maana chamani wetu wa Mombasa Pastors Fellowship. Na wale wachungaji wote mlio hapa nyuma, tafadhali viti vyenu viko hapa hapa mbele, tafadhali wachungaji. Karibu mchungaji Barasa, pia Reverend Barasa na kuona wachungaji tafadhali, njooni huku mbele tafadhali, njooni huku mbele. Na ukiona mchungaji tafadhali mlete huku mbele. Hii ni ibada ya wachungaji, sababu tunahitimisha wake wa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mchungaji tafadhali msikae kule nyuma, njoo huku tuko mbele, njoo huku tuko mbele. Tumebarikiwa, tumesikia kubarikiwa kuwa nawe. Na wale pale kwa gate tafadhali, Maureen, ukiona mchungaji tafadhali mlete huku mbele. Nimeona mchungaji wetu hapa Reverend ameingia kwa kazi. God bless you so much. Bwana asifiwe. Ni vizuri, ni ibada ya wachungaji, anashukuru Bwana kuwa nao. Amen. Bwana asifiwe. Nishukuru Bwana kwa sababu ya kuja kwangu kufika hapa na mahali nimefika. Kuna wimbo umesema gani kwa mkono wa Bwana. Amen. Ningetaka ninene mawili matatu kabla hatujaalika, tutakuwa na nafasi kidogo za kusikia maushuhuda ya yale Bwana ametenda katikati ya miongoni mwa wake wachungaji, na tutapata maushuhuda mawili tu kwa yale Bwana ametenda kwa watatu hapa kwa ufupi tu, alafu baadaye tupate wachungaji wawili ambao naamini pia Bwana ametenda maisha mwa wake zao, wameona mabadiliko, kwa sababu ni jambo geni. Tulipokuwa tukianza hii chuo cha Biblia tulikuwa tumeanza, lakini maono ya kuwa na darasa la wake wa wachungaji. Hebu wake wa wachungaji simameni mbele, simameni, simameni, simameni tu, simameni tu, na muangalie wale wanafunzi pale nyuma, wale wengine pale si wanafunzi, wageuke waangalie. Hebu pigieni Bwana Yesu makofi. Hawa ni wake wa wachungaji, purely wake wa wachungaji. Amen, amen. Na si wanapendeza? Si wanapendeza? Wapeni kobole, mwambie kobole. Haya, haya, God bless you, God bless you. Hey, ni siku kubwa ambao Bwana ametuweza kukaa, mnaweza kukaa. God bless you. Nasikia kuheshimika. Tulipo Bwana alipoweka huu mzigo wa kuwa na darasa la wake wachungaji, haikuwa rahisi kwa sababu nilishiana mchungaji mmoja akaniambia kwamba hajaisikia darasa la wake wachungaji. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana, we shared with my bishop na akaniambia go ahead. Nikakutana na Bishop Rahab akanitia moyo sana, akaniambia kwamba hiyo ni sehemu muhimu sana. Bwana asifiwe. Tumekuwa na madarasa mengine ya wachungaji na mchanganyiko wa church leaders, lakini kwa sisi tuweze kuwa na darasa la wake wachungaji ambao naamini kwamba kuna yale yao tu kama wake wachungaji. Sisi wachungaji tumesoma na mambo mengi, lakini kutoka hapa tukakuta sehemu moja imeachwa ni wake wachungaji. So we thank God kwa kile ambacho Bwana ametenda. Na kabla sijaingia kwa speech yangu, ningetaka nisome andiko moja, nisomee andiko John chapter 8 verse 31. Nitaka niende kwa ufupi tu, mzigo ambao uliingia John chapter 8, nitaenda kuote sababu ninajua unajua maandiko. John chapter 8 verses, tupata nisomee 31 32, na mwingine anisomee first that John chapter 1 verse 1 and 2. John chapter 8 verses 1 32. Ifika nisomee tafadhali. John chapter 8 verses 31 and 32. Hakuna mchungaji amefika?
Then Jesus said to those which believed on him, "If you continue in my word,
If you continue in my word.
then are you my disciple indeed." 32. And you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Amen. Bwana asifiwe. Kiswahili nasema, na akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Bwana asifiwe. Wale Wayahudi waliomwamini akawaambia kwamba mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Bwana asifiwe. Akasema ni kweli mumeamini, mpokea, alikuwa mpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao, lakini nawaambia kwamba ikiwa mtakaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na hapo si nasema kwamba basi mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umeamini. And let me make this statement kwamba it is one thing to be a Christian and another to live a Christian life. Waweza kuwa umeokoka ni Mkristo, lakini uwe hauishi maisha ya Mkristo. Tuko pamoja eh? Halo? Umeokoka, Yesu ni Bwana, lakini hauishi maisha ya Mkristo. Na nikakwambia kwamba ni kweli wale waliomwamini, akawaambia sasa, mkikaa katika neno langu ndio mtakuwa wanafunzi. Kwa hivyo unaweza kuwa umeamini na ukakosa kukaa katika neno la Bwana. Then unapokosa kukaa katika neno la Bwana, basi kuna mambo ambayo unakosa. Pale inasema kwamba then you shall know the truth and the truth shall set you free. Bwana asifiwe. Nawaambia na huo ukweli ukiujua, huo ukweli utakuweka huru. Na ndio maana tukaja darasani tuweze kujua ukweli. Bwana asifiwe. Katika Third John verses chapter 1 verse 1, ni chapter moja tu. Anasema to Gaius my friend. Let me quote. Anasema hivi: kwa Gayo mpenzi mpendaye katika Bwana, anamwambia naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Akamwambia naomba ufanikiwe katika mambo yote. Huyu Gaius ukiangalia akikuwa na katika elder, Biblia inasema elder inaongea kuhusu kama alikuwa katika kitengo cha kuwa mchungaji. Lakini Yohana anamwambia kwamba na kuombea ufanikiwe, ishara kwamba Gaius ijapokuwa alikuwa elder, ijapokuwa kwa kitengo cha uongozi alikuwa hajafanikiwa katika mambo yote. Hello? Na ndio akamwambia naomba ufanikiwe na ufanikiwe katika afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe. Huyu Gaius alikuwa kijana mdogo, lakini afya yake kulingana na John ilikuwa inamsumbua. Na anamwambia ufanikiwe katika afya yako. Gaius alikuwa mzuri kiroho, lakini katika hali zake za kawaida inaonekana kwamba kulikuwa na shida. Upenda kusema jambo hili, hebu angalia jirani yako na umwangalie vile naona uking'arang'ara hivi huko ndani ndivyo kulivyo. Hebu angalia vizuri kwa muulize huyu, vile naona smile smile hivi huko ndani. Mwangalie vizuri macho, angalia jirani yako muulize, huko ndani moyoni mwako ukoje? Bwana asifiwe. You know, tunatunga kundi la wachungaji. Washirika huja kanisani Jumapili, na wakiingia Jumapili huja na kuruka na kupewa nafasi. Wageni wapo, mtu anainua mkono. Anapoinua mkono amevaa vizuri, anashika microphone, anasema Bwana Yesu asifiwe. Mseme amen. Nimekuwa mshirika sasa, mgeni wenu. Nimekuwa mgeni wenu. Amen. Sasa hii ni mara yangu ya kwanza kuja church kwa mfano sasa eh. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nimeitwa naitwa Festus na nimeokoka. Yesu ni Bwana, na tangu niokoke sijamuona mwingine kama huyu. Ni mwema kwangu. Na kanisani naweza kuwa ni mgeni, lakini mimi si mgeni katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Na kwa sababu si mgeni katika nyumba ya Bwana, nataka mnipatie dakika mbili tu niwaongoze kwa sifa moja. Amenitendea, sijui be. Amenitendea, amenitendea. Haleluya! Na kuanzia leo nitakuwa mshirika wa hii church. Simshangilie. Karibu sana. Hata wamama wazee wamesikia raha, si mnaona wazee wamesikia raha, si ndio? Tumepata mzee. Bwana asifiwe. Wamama wameshangilia, mchungaji ameshangilia. Alafu baada ya ibada, pastor anasema wale wageni waje ofisini. Yule mgeni ni wapi? Ofisini.
Akifika ofisini, acha nije kwa pastor hapa hapa. Anakuja ofisini, si kanisani, nimekuja. Bwana asifiwe. Asante. Mimi nimekuja kwa chache. Naendelea vizuri. Lakini kusema ukweli, yale mambo napitia. Kusema ukweli. Na hao wachungaji wanaelewa lugha, na wachungaji wanaelewa lugha. Wachungaji tunaelewa lugha eh? Washangaa. Huyo mtu alikuwa kanisani akirukaruka, nimetendewa. Na huyu ni nani? Mzee kwani muulize jirani yako, kwani pastor ameenda peke yake? Hawezi ulienda. Muulize jirani yako, si hata wewe ulienda? Mwambie hata kukwenda. Anakwambiaje? Alienda. Na bado unaenda eh? Bwana asifiwe. So unaangalia ule mtu. Saa zingine mchungaji anachanganyikiwa. Na saa hiyo uko pale, yule kiongozi wa wamama anakuja ofisini kuleta maji ama kasoda ka ule mgeni. Akifika ofisini anakuta ule mama ama ule mzee